Mnipe nafasi tu kwanza sasa hivi niongee na wananchi, maana hawa ndio walionipa dhamana, walioenda kudumbukiza kura yao na kusema tunaachana na wote hao, tunapeleka baba la baba aende akaiwakilishe jimbo la Kigoma mjini. Kigoma oye! Kigoma safi! Kiusema ukweli, nina furaha kubwa sana ya kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, na furaha yangu inatengenezwa na wananchi wa jimbo la Kigoma mjini. Namna ambavyo nikiwaita mnaitika, namna ambavyo nikiguswa hamkubali, hiyo inanifanya nijisikie furaha kuwaongoza nyie wananchi wa jimbo la Kigoma mjini. Na nilisema lazima niwe na kula pamoja na wananchi wote wa jimbo la Kigoma mjini. Chakula nilichokipika leo, nimemleta dada yangu Shishi pale, kinatosha kulisha hivi viwanja vya mpira vitatu. Kwa hiyo hapa ile tafsiri ya neno kula kujigaragaza itafanyikia hapa na watu watashuhudia kwa macho yao. Tutahakikisha kila aliyekuja hapa anaipata ile suna ya kupata chakula, na mimi kama mbunge wenu baraka zangu ambazo naziomba kwa Mwenyezi Mungu ziendelee kunishukia na mambo mazuri yazidi kuja katika jimbo la Kigoma mjini. Tutafanya hivyo leo na tutafanya hivyo kwenye kila sikukuu kubwa katika mji wetu wa Kigoma mjini. Lazima tuwe tunakutana na kula pamoja chakula kama ndugu. Nilikuwa naongea na shehe wangu Shehe Wesu, kamwambia mimi sijui sana kuhusiana na dini ya Kiislamu. Mamangu alikuwa Muislamu, lakini yeye ataniongoza pamoja na viongozi waliopo pale wa dini ya Kiislamu kuona namna ambavyo siku ya baraza la Idi, baada ya watu kumaliza kusali Idi, wakimaliza hawaendi nyumbani kabla ya kuufinya kwanza, alafu ndo wanaenda kuendelea na shughuli zingine. Na nataka niwaambieni, wala hayo sio maendeleo. Hizo ni rapsha rapsha na upendo nilionao mimi kwa wananchi wangu wa Kigoma mjini. Manake kuna mtu mwingine anaweza akasimama akasema Baba Levo maendeleo yake ni kuwapikia wali wananchi wa Kigoma mjini. Sasa sisi tunachokifanya, hizi ni rapsha rapsha na raha za kuwa na kiongozi ambaye anawakumbuka wananchi wake, anadili na wananchi wake. Niliwakatazeni msichague kiongozi ambaye ukimchagua atapotea miaka 4, baada ya miaka 4 ndo atakuja kukuomba kura. Mimi niko na nyie pamoja, mvua itatunyeshea, matope tuko pamoja, tutasonga pamoja na tutakula pamoja. Kama kuna mtu roho inamuuma kuona mbunge anakula chakula na wananchi wake, basi roho itamuuma kwa miaka 5 mfululizo kwenye kila sikukuu. Kwani nimetoa hela za halmashauri? Nimetoa hela za bungeni? Si nimepambana mwenyewe yangu ya mfukoni? Sasa hiyo ina ubaya gani? Ningekuwa nimemwambia meya wangu Musa Maulidi kwamba tenga hela ya manispaa kila sikukuu tuwapikie watu chakula, watu wangilalamika, wanasema kodi za wananchi zinatumika kwa ajili ya kupika vyakula. Hela ni za kwangu mwenyewe, nazitafuta mwenyewe. Kama nimeombaomba, nimeombaomba mwenyewe. Kuna ubaya gani wa kula mimi na wananchi wangu? Nilikuwa nimewasahau waheshimiwa madiwani, mpo? Wananyosha mikono madiwani wangu. Na wakubali sana. Wazao kuufinya.
Kigoma oye! Mimi bana, yote haya nayafanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wananchi wa Kigoma mjini kwa kunichagua. Hakuna lingine. Bado bunge halijaanza, bado madiwani hawajakaa kikao hata kimoja kupitisha bajeti yoyote. Kwa hiyo mambo yote nayoyafanya, yale ambayo mnayaona na mengine nitayasema hapa, hizo ni juhudi zangu mimi mwenyewe kama mbunge wenu na wadau ambao wamenizunguka kuhakikisha na wapa raha wananchi wangu walionichagua. Hiyo ina ubaya gani? Ngoja nivae tai vizuri. Kigoma we! Sasa tusipoteze muda kwa sababu watu wanataka kula. Na hapa kuna burudani kubwa sana ambayo inakuja kufanyika hapa. Rayvanny Vanny Boy yuko hapa Kigoma. Chino Wanaman yuko hapa Kigoma. Kwa hiyo najua watu wa Kigoma wanapenda burudani. Kwa maana hiyo tuongee maneno machache. Mashehe wetu wameshatuombea, wachungaji wetu wameshatuombea. Sasa ni muda wa mimi niongee. Baada ya hapo watu sasa wapate chakula, kisha wapate burudani kutoka kwa wanamuziki ambao nimewalipa mimi mwenyewe na wengine ni marafiki zangu wamejitolea, wamekuja hapa kwa ajili ya kuwapa burudani watu wa Kigoma mjini. Kigoma mjini oye! Kwa hiyo msiondoke, baada ya kuufinya mkae hapa tushuhudie burudani kutoka kwa Vanny Boy, au sio? La kwanza, naomba tusikilizane watu wa Kigoma. Naomba tusikilizane vizuri sana. La kwanza, wakati nachaguliwa, yapo mambo ambayo niliamini nitayamudu mimi mwenyewe. Nikagundua kuna baadhi ya vijana wa jimbo la Kigoma mjini wamefaulu kwenda kwenye vyuo vikuu, lakini kwa bahati mbaya wazazi wao hawana pesa mfukoni. Mtoto ana kipaji amefaulu, lakini mzazi hana pesa. Nikasema acha nizurule kwa marafiki zangu, nitafute pesa ya kuwasaidia hawa vijana, ya kwenda kuwalipia ili waende chuo wakasome, baadaye waje wausaidie mji wetu wa Kigoma. Na hii sitopepesa maneno, nimepigia simu marafiki zangu zaidi ya watano, lakini wawili peke yake ndio ambao walionyesha kwa mwezi huu wa 12 wana uwezo wa kunisapoti hizo pesa ili watoto wanaoingia chuo waweze kupata pesa kwenye Januari. Wawili. Mmoja alisema, Baba Levo, nitakupa milioni 63. Anaitwa Musa Mzenji. Huyu yeye ni Mzanzibari lakini ni rafiki yangu sana, hata wakati wa kampeni alinisaidia sana. Anaitwa Musa Mzenji. Akasema, Baba Levo, natoa milioni 63 kwa ajili ya kusapoti vijana ambao wako hapo Kigoma mjini, wengine wako vyuo wanataka kufukuzwa kwa sababu wameshindwa kuweza kulipa. Lakini wa pili anaitwa Barongo, yeye ni Muhaya. Angalieni hela ninapozitoa nyie. Yeye ni Muhaya, anaitwa Barongo. Yeye ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Magic Builders International. Huyu Musa Mzenji yeye ni rais wa timu ya basketball inaitwa Dar City. Na hiyo baadaye nitakuja kuambia wa vijana wenye vipaji vya kucheza basketball katika mji wetu wa Kigoma namna gani tunaenda kuwabeba na kusonga nao mbele. Lakini huyu wa pili anaitwa Barongo, yeye ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Magic Builders International. Ni kampuni inayouza puti kwa ajili ya kuskimu ukuta kabla hujapaka rangi nyumba yako, ili Rangi ya nyumba isishambuliwe na fungus na magonjwa mengine ambayo yanashambuliaga rangi. Sasa Barongo akakubali, akasema Baba Levo, nitakusaidia milioni 40. Kwa jumla tukapata milioni 103. Kumbukeni hizo hela sio hela za halmashauri, sio hela za serikali kuu, hizi ni hela za marafiki zangu wanatoa mfukoni. Musa Mzenji tayari ameshaweka pesa kwenye akaunti ya halmashauri, hiyo milioni 63 ambayo tunaweza tukaanza nayo, lakini ndugu yangu Barongo yuko Nairobi, ameniambia Baba Levo, nikikanyaga tu Dar es Salaam tutafanya process ya kuweza kuingiza hizo pesa ili kuendelea kulipa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kama wewe ni mzazi ambaye mtoto wako amefaulu kwenda chuo, lakini kwa bahati mbaya hakupata mkopo wa serikali, na wewe kama mzazi wa jimbo la Kigoma mjini ambaye mbunge wake ni mimi, hauna pesa, nina tayari nina shilingi milioni 100 ambazo tutazigawa kwa wazazi wote ili kuweza kukidhi nguvu ya kuweza kuwapeleka watoto wetu waende wakasome chuo ili warudi waje wasaidie mji wetu. Na tunataka vijana ambao tutawasaidia wakaenda kusoma wawe wasomi bora, waje wasaidie mji wetu, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania inaumizwa na wasomi. Hakuna darasa la saba hata mmoja ambaye ameiumiza nchi. Nchi imeumizwa na wasomi. Wasomi ndio wanatumia vitabu, wanatumia makaratasi yao, wanatumia kompyuta zao kutengeneza michongo, kusaini vitu vya hovyo, na baadaye vinakuja kuleta madhara kwenye nchi yetu. Na nitawaambieni madhara ya wasomi hata kwenye mji wetu wa Kigoma. Wasomi ambao wakituona sisi sasa Baba Levo hajasoma, wewe umesoma, ndio unatuletea vitu vya hovyo. Angalieni, wameenda kuchora barabara ile kutoka Bangwe kwenda Ujiji, mnaijua? Mtu anachora, msomi, umesoma engineer, unachora barabara alafu karavati unalielekeza kwenye nyumba ya mtu, maji yanatoka kwenye mtaro yanaingia kwenye nyumba za watu. Unasoma nini wewe? Wewe umesoma nini? Elimu yako ina msaada gani kwetu? Sasa leo hii jimbo la Kigoma mjini, ukienda huko Burega, wasomi wamepeleka maji kwenye nyumba za watu, ni kelele kuanzia asubuhi mpaka jioni. Uongo kweli? Ni wasomi ambao leo hii wanatuletea heka Katubuka. Sio darasa la saba nyie. Wasomi ambao wameelekeza maji yote wakayaacha Katubuka, wakiamini maji yote Katubuka itaweza kuyamudu. Mnapiga hesabu gani? Leo hii maji Katubuka ukienda yanaingia kwenye nyumba za watu, yanaharibu TV, yanaharibu vitanda, yanaharibu magodoro, yanaharibu kila kitu. Hao ni wasomi. Aliyechora huo mradi ni darasa la saba. Kwa hiyo wakati tunawasomesha wasomi, tunawananga kidogo kwamba hatuwasomeshi ili mjitengenezee michakato ya kutengeneza madini na kuja kutuletea madhara kama haya yanayotokea. Unapeleka maji Katubuka, hakikisha kwamba yakifika Katubuka unayatoa Katubuka na kuyapeleka sehemu ambapo ni ziwani au kwenye mto ili yasilete madhara. Unayaacha pale, yanatengeneza mafuriko. Sasa angalieni wasomi wanavyotudhuru. Msomi mwingine kapewa kazi sasa, mafuriko yashatokea Katubuka, kapewa kazi ya kuyaondoa yale maji Katubuka yaende ziwani. Leo anaweka tofali moja, kesho anaweka la pili, anazunguka mpaka mvua imemkuta. Sasa mvua imeshamkuta ndo macho yanamtoka. Mradi kama pesa zipo, maana tukiwauliza pesa zipo, zipo. Kama mnaficha simseme hela hakuna, tukazipigie kelele. Hela zipo, zipo. Tengenezeni sasa, mnazunguka nini? Toeni maji, maji yanaenda na dhuru watu. Silali, masimu yanaita asubuhi, mchana. Leo wenyewe usiku ya mwaka mpya nasema nitakula na watu pilau. Nakuja kwenye gari, Baba Levo, hivi unajua hii mvua ikishuka Ndio imenimaliza kabisa. Mtu anakuambia hivyo. Maji yamepelekwa na nani? Tunajua maji, amesema hapa mstahiki meya wangu vizuri sana. Mvua ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Sisi binadamu Mungu katupa akili namna ya kucontrol baadhi ya majanga yasitukute. Tengeneza mitaro mizuri. Wewe ulitengeneza barabara kule, unaenda kuniletea matatizo kwa wananchi wangu, barabara zinakatika. Sasa mimi nawaomba wananchi wa Kigoma mjini, twendeni taratibu kwenye eneo hili moja. Mimi nina kelele sana. Sasa hawa mawaziri tulionao, kama nikianza kuwapigia kelele ndo kwanza nina miezi miwili, kuna vitu tutakosa, au sio? Mawaziri wote tuko nao chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nina nafasi na nina fursa ya kwenda kujadiliana nao kwanza ndani, tukubaliane nao wapi? Ndani. Wazee Kigoma mnataka heka heka heka, na mimi siwezi kukubali vile kuona wananchi wangu wananipigia kura, vitu vyao vinaharibika, nyumba zinaanguka. Naomba mchukue hatua ili tumalize ndani. Hii ndio faida ya kuchagua mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi, kwa sababu vita inaanzia wapi? Ndani. Tupate majibu and then watu waende wakafanyiwe tathmini, and then barabara zikafanyiwe tathmini, watu waweze kuconnect baadhi ya madaraja ambayo yameondoka, and then kazi iweze kuendelea. Naenda nao taratibu. Vikishindikana ndani, mnanijua. Sasa vimeshashindikana, hawaelewi. Tuko wenyewe watatu wanne bana, ndugu yangu saidie kule, huelewi. Ndio sasa mtamkuta sasa, kama ndo kwa miradi yao, kama ni Wasafi, kama ni wapi, nikiwa nazozomoka na nyinyi mnabidi mnipe backup, kwa sababu nilianzia ndani. Ehe, msije baadaye mkanigeuka, unajua bale wa Kigoma oye. Kwa hiyo tunao mawaziri wazuri sana, na mawaziri uzuri washanijua. Kaniambia Baba Levo, usio na wasiwasi. Niliongea, nilimwambia mstahiki meya, naongea na waziri. Niliongea na waziri Ulega, waziri Ulega akaniambia kuhusu ile barabara, akasema ile barabara ni ya watu wa TAMISEMI. Nikaenda kwa waziri wa TAMISEMI, nikaongea naye, nikamwambia, akaniambia nitumie hizo picha zote na video. Mafuriko yale yote, yale mavideo nilimtumia yako karibia 110. Nikamtumia mavideo yote amjazie na simu. Nikamwambia mzee, angalia jinsi ambavyo nyumba za watu zinaondoka. Na yule mzee kuonyesha kwamba yeye ni waziri ambaye ana spidi, hapo hapo akaniambia anachukua hatua. Amechukua hatua, nikaanza kupigiwa simu na mabosi wa TARURA Kigoma, Baba Levo, tumepata taarifa kutoka kwa waziri. Mmepata taarifa? Nyie hampo hapa? Si mpo hapa mpaka tufike huko, lakini tunaenda vizuri. Kwa hiyo na mnajua mimi niliahidi barabara, barabara siko TARURA, sitaki kugombana huyu mzee akanyima barabara 2030 nikaja hapa, wapinzani wangu wakaja kusema alisema ataleta barabara, ziko wapi? Ah, ngoja ni mlebulebu twende naye. Lakini natakiwa mjue kwamba tunachukua hatua kwa kila ambalo tunaliona. Narudi kwenu wasomi, natafuta hela. Yule darasa la saba mlisema hafai na kila kitu, la saba natafuta hela, mkasome na Mungu atanisaidia. Hizi nimepata kidogo, naleta na naendelea kuomba kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na wafadhili na makampuni ambayo yako tayari kunisapoti kwa ajili ya wasomi wa mji wangu wa Kigoma mjini. Kigoma mjini oye! Nyosha mkono hivi kama unaniunga mkono ndugu yangu. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Sasa wakati niko na